Hali ya ukosefu wa usalama katika pwani ya Kenya imeathiri pakubwa sifa na hadhi ya taifa la Kenya kitalii. Mamia ya watalii waliamua kufunganya virago na kurejea makwao wakikatiza safari zao nchini kufuatia matukio ya utekaji nyara wa raia wa kigeni yanayoaminika kutekelezwa na kundi la Al-Shabaab lililo na mizizi katika nchi jirani ya Somalia. Wawekezaji sasa watasalia kukadiria hasara inayotokana na kero la kundi hilo haramu.
Ever since this happened in Lamu about the Al-Shabaab, it has destroyed our business completely. Our restaurant is completely empty. Most of our bookings have been cancelled, and it has really hit us badly.
The American Embassy and the travel advisories that have been issued, they are only valid for 1 month, and they're going to be reviewed again. Next week, there's a delegation from embassies and security officers going to come here to evaluate the security measures put in place today by the Commissioner of Police.
Kamishna wa polisi Mathew Iteere amekamilisha ziara yake ya maeneo ya mpakani wa Kenya na Somalia na maeneo ya pwani na kubaini kwamba tatizo kuu na linalotoa nafasi kwa wahuni wa kundi la Al-Shabaab kufanyia uovu taifa la Kenya ni ukosefu wa muungano wa idara za usalama katika kulinda usalama katika maeneo hayo.
We have reviewed our deployment plan. We require a lot of cooperation from the members of the community, members of the public. It tells us we have got cells, we have got sympathizers who are living amongst ourselves, who are giving people information.
Iteere ametathmini kwamba idara ya polisi wa utawala, wale wa polisi wanaolinda maeneo hayo na wanajeshi wa majini zimekosa mwongozo na mawasiliano katika juhudi za kukabiliana na makundi yanayotishia usalama wa nchi katika maeneo ya mpakani wa Kenya na Somalia. Watalii wanaondoka wakati ambao serikali imeahidi kuweka mikakati mwafaka kuimarisha usalama wa Kenya na watalii, mikakati ambayo inatarajiwa kuzaa matunda wakati ufaao kabla ya wawekezaji wa kigeni kuamua kuondoka. Wakati haya yakijiri, habari ambazo zingali kuthibitishwa zinaarifu kwamba mwanamke mlemavu wa Kifaransa aliyetekwa nyara mwishoni mwa juma lililopita ameokolewa na wanajeshi wa majini wa Kifaransa. Damaris Kitavi, KTN Leo.